Sema.
ITAKUGHARIMU nini?
Habari, karibu. Niite Fredy Mshangama. Karibu katika kipindi chako bomba kabisa cha
ITAKUGHARIMU nini?
Hapa utakutana na kinywa cha mkongwe, utapenda kujua mkongwe ana nini la kusema. Karibu katika kinywa cha mkongwe. Haya ndio nilikuwa nikiyasema.
ITAKUGHARIMU nini?
Asante sana mjukuu wangu. Unyama sana vijana mnachekwa. Wajukuu zangu, mkongwe naongea siku zote, ujue maisha hayahesabiwi kwa karne wala miaka, ila ni kwa kila tendo jema alitendalo mtu kwa mpendaye, kwa saa, sekunde au dakika. Hayo ndiyo maisha bora kwa familia na kwa wapendanao. Wajukuu zangu, hapo zamani za siku hizi paliondokea nyuki pamoja na rafiki yake ndege. Ndege akamwambia nyuki, unasikia nyuki, wewe ni mzuri sana, wewe unatengeneza asali nzuri sana, na wanadamu wanaipenda, wanaifurahia, na wanadamu wanaitumia, lakini cha ajabu, wakitaka kuila wanakupiga, wanaharibu masega yako na nyumba yako. Wengine huenda mbali zaidi, wanakuchoma moto, lakini bado tu unaendelea kuwatengenezea asali. Unajua hicho ni kicheko cha nyuki. Akamwambia, ni kweli rafiki yangu ndege, uyasemayo ni ya kweli, uyazungumzayo ni ya kweli, lakini hao binadamu wanachukua asali tu, lakini kamwe hawachukui kipaji changu cha kutengeneza asali. Sikiza nikwambie, siku moja kulikuwa na familia moja.
Karibu brother.
Ah, ndugu wangu.
Ndio ndio.
Asante sana.
Ndio ndio.
Umewashoka.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio ndio.
Hongera sana mdogo wangu.
Ah, shukuru Mungu.
Wewe ni mwanaume. Nakupa pongezi.
Nashukuru Mungu.
Ila pongezi nyingi nampa mama la mama wewe.
Eh. Ndo namwakilisha.
Ah, wakilisha.
Yaani mimi nikisema manake yeye ndo yupo nyuma yangu.
Mimi kwangu kapo kapo. Hajafikia hapo. Ila kapo kwenye lenta. Ila hongera.
Utafika. Utafika, of course kila kitu ni kumtegemea Mungu.
Sasa hayo mpe ushauri dada yako.
Nafurahi tu maana kaka kashaanza matani yake. Ah.
Mtundu wako umeacha.
Nimeacha kangu nimeshakuwa.
Shule bwana, alikuwa mtundu huyo.
Kapata kumdhibiti.
Na kaka umeshaanza.
Ah.
Ah, kwa hivyo nimekumbuka. Mdogo vipi yule mwanao yule?
Sanchez. Njoo mwanangu.
Kuza. Mwanao jambo.
Huyu hapa baba mkubwa. Maanake kabla sijazaliwa mimi baba yako alianza huyu hapa. Yule kule shangazi yako auntie.
Joseph. Stalingi mwenyewe. Jambo faza. Marahaba. Na saa ngapi sasa hivi?
Na pili. Ah.
Umekuwa kweli bwana. Safi sana. Umeona shangazi yako? Haya, msalimie shangazi yako bwana. Mwambie akupe zawadi, sawa eh?
Marahaba anti, mambo?
Huyo mama la mama. Ah, naam shemeji.
Shemeji, karibu.
Asante sana.
Yangu. Karibu chakula.
Mwanaume.
Brother.
Mamba Lusaka.
Sogea hapa.
Ah, asante sana. Nasema riziki mantasha.
Ah.
Ah, jambo la heri hili bwana. Sanchez. Leo tunakaa wote ba mkubwa, sawa eh? Tunakaa wote leo, au sio? Sawa. Ah, riziki man.
Karibuni sana.
Asante sana ndugu.
Karibuni sana.
Ah, asante sana. Ah, naona ndogo wangu. Da, si uko vizuri ndugu wangu.
Ah, kawaida brother.
Safi sana.
Kawaida.
Da, shukuru Mungu ulipata mke bora. Maana
Inatosha mzee wangu.
Mke kidogo mwenye nidhamu na maadili kama hivi. Safi kabisa. Ama basi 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 nimekula sana nilipotoka huko. Asante sana. Da. Jifunze kwa mwanamke mwenzio wewe. Au hutaki kutoa watu kwa
Haya, basi kumsema mdogo wetu.
Yaani kila sehemu umeniandaa.
Nisipomsema mimi amseme nani sasa? Ah, sikuseme mimi, akuseme nani?
Basi brother, basi brother, basi brother.
Marehemu baba?
Basi kakaangu.
Sasa
Dadangu kuwa free bwana.
Oh.
Brother asikutishe, si unamjua tena.
Ah, wifi basi wifi yangu. Eh.
nisipowaambia hivi kesho napata kesi kutoka kwa mwenzao. Oh, hivi na hivi na hivi.
Kweli, kwa sababu wewe ndo kaka mkubwa. Lakini naamini haiko hivyo.
Hatari. Tuombe Mungu. Maana bwana dadangu namjua mwenyewe.
Kweli.
Nayo. Ah. Uje kijijini bwana.
Sijali.
Uje. Kupe mbuzi wako hata wawili. Cheze nao.
Hivi yule ng'ombe yupo?
Yupo yule mwenye maziwa mengi?
Alikuwa anatoa maziwa yule.
Ah, yupo yule, aende wapi bwana? Yupo sema kuna jamaa mmoja atakuja kumnunua, nilimchenchia.
Eh?
Nilikaza vibaya sana kwa sababu nisingekaza. Ah.
Ninapokujuaga wewe kwenye ng'ombe.
Mimi na mifugo damu damu bwana.
Huyu mkorofi sana. Muda mrefu sana.
Eh?
Kaka yetu mkorofi.
Sipati picha hiyo siku ilikuwaje?
Ah.
Kalete mahali ya mumeo tutunze pale, sio tupige kelele hapa. Shemeji. Da. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Ah.
Ase.
Je bwana, ya mjini kama hivi bwana. Ah. Tushazoea kula ugali sasa vitu kama hivi tupendagi sana bwana.
Ah, brother. Mambo ya kawaida bwana haya.
Ah, kula vya mjini bwana. Hivyo naweza huyo kipua huyo.
Karibuni jamani, tuendelee kula.
Asante, asante shemeji. Ah. Nina. Se. Gonge msosi.
Ni ya nini sasa? Ni ya nini nauliza? Ina maana kama huwezi kuitumia hizi pesa ninazoacha humu ndani ni za nini? Naongea na wewe unanitumbulia macho. Unanidhalilisha. Unanitia aibu mbele ya wageni. Chakula hakina chumvi. Tunakulaje sasa? Tunakulaje?
Unanipiga mimi sababu ya chumvi? Unanipiga mimi kisa chumvi mume wangu? Tena unanipiga mbele ya ndugu zako? Unanidhalilisha.
Baba, mama, mimi nakula tu hivi.
Wewe una umuhimu wa kumpiga shemeji kwa sababu ya hili? Au kwa kitu kingine mdogo wangu?
Hao sipoelekeza ndo wanavyokuaga siku zote hivyo hivyo.
Dogo, unapiga shemeji kwa sababu ya hiki tu?
Brother, vitu vidogo kama hivi sio vitu vya kusahau. Huyu ni mtu wa jikoni. Anasahau vipi kitu kama hiki?
Kaka. Hivi ni kweli unampiga wifi kwa sababu ya hicho tu? Hivi mimi kama mwanamke mwenzio nahisi najifikiriaje?
Sipende kupani kwenye vitu vidogo sana. Mbona tunazungumzika? Si familia tumekaa mdogo wangu hapa. Sawa.
Haya ndio nilikuwa nikiyasema, ndio hayo niliyokuwa nikiwaambia. Wewe mwanamume unamtia mwanamke wako kofi, itakugharimu nini? Mbele ya wageni unamdhalilisha mke wako. Hivi unavyomtia kofi alafu baadaye unamwambiaje nakupenda? Inaanzia wapi? Tafakari, itakugharimu nini? Pale ambapo ungenyamaza kimya, ungekula siku hiyo, baadaye ukamwambia mpenzi wangu, lakini chakula hakikuwa na chumvi, usingempiga kofi. Itakugharimu nini? Asante kwa kutufuatilia katika kipindi chetu bora kabisa.
Cha Itakugharimu Nini, na tumemwona mkongwe akitoa elimu. Nikukaribishe sana wakati mwingine na kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi ukitufuatilia katika channel yetu. Niseme kwamba asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu, itakuwa ni unyama sana. Kama anavyosema rafiki yangu Shoma, anasema unyama sana ukituunga mkono. Tukutane saa na wakati mwingine. Asante Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania kwa kutuwezesha. Asante Kampala University kwa kutuwezesha. Asante Ndoto Yangu Studio kwa kutuwezesha. Niite Fredy Mshangama. Tukutane saa na wakati mwingine hapa hapa MN Channel katika YouTube yako ya Fredy Mshangama. Bye bye.